Sema kwamba haki haiombwi inadaiwa, eh? Anasema kwamba haki hiyo ameiomba muda mrefu sana, lakini uongozi wa sasa wa TFF pengine umejaribu kuliona hilo na umeruhusu ngoma ikapigwe Chamazi kule complex nje kidogo ya jiji kule.
Na nasikia Mabatini nao Turiani nao wanalialia.
Nafikiri ni swala la ubora pia, kwa sababu hawapeleki tu, lazima uwanja pia uwe unakidhi vile viwango vya kimataifa, kwa maana ya vile vigezo ambavyo vinawekwa na shirikisho la kabumbu barani Afrika kwa maana ya CAF, lakini pia shirikisho la vyama vya mpira wa miguu duniani FIFA. Kuna viwango ambavyo wanaweka kwamba kiwanja ili kiweze kutumika kwa michezo lazima kiwe na vigezo hivyo. Sasa mikoani vipo Manungu kule kwenye block za miwa kwa wakatamiwa, Mabatini, Mlandizi pale, lakini sidhani kama kwa michezo hii mikubwa ni rafiki sana. Ndio maana wakati mwingi Mtibwa wanalazimika kuja Jamhuri pale mjini Morogoro.
Okay.
Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Oscar Urasa. Klabu ya soka ya Azam FC imesema sasa haki imetendeka baada ya shirikisho la soka hapa nchini TFF kuiruhusu kutumia uwanja wake wa Azam Complex uliopo Chamazi Mbande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kwa michezo dhidi ya Simba na Yanga, ingawa anasema haki hiyo imechelewa kutolewa. Msemaji wa Azam FC Jafar Eid Maganga anasema mara nyingi walikuwa wakipambana kudai haki ya kuutumia uwanja wa Azam Complex kwa michezo dhidi ya timu hizo kongwe kwenye soka la Tanzania bila mafanikio.
Lakini ilikuwa bado inasumbua kupewa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa soka wa Azam Football Club kwamba ni habari njema na ni habari ambayo imetuleta faraja sana, na ukizingatia tuna mechi yetu inayokuja dhidi ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa nyumbani rasmi katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Simba, na uwanja wa Azam Complex una kila kitu ambacho kinahitajika kwa klabu. Kwa hiyo ni uwanja ambao uko approved by CAF, na ndio maana mechi zetu dhidi ya Azam Football Club tunazichezea katika uwanja wetu. Kwa hiyo
Naam, timu ya Azam ilikuwa ikiutumia uwanja wao Azam Complex kucheza na timu zingine isipokuwa Simba na Yanga, lakini walikuwa wakiutumia kwa mechi za kimataifa walizokuwa wakishiriki ikiwemo michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba itakuwa timu ya kwanza kucheza na Azam kwenye dimba hilo la Azam Complex Jumamosi hii kwenye mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara siku ya Jumamosi. Washambuliaji wa Yanga Amrundi